Mko tayari? Jambo la mwisho, natumia nafasi hii, si huyu ni OCD nani, mwambie Muliro yeye sio Mungu. Sawa, bosi wako najua hutamwambia, lakini vyombo vya habari vitamwambia yeye sio Mungu, asitaki kututisha. Hii nchi ni yetu sote na mshahara wake tunalipa sisi wananchi. Tunaelewana vizuri? Sheria kifungu cha 180 inasema wananchi wana haki ya kwenda mahakamani kusikiliza kesi wanavyotaka. Kesi ya Lissu, Lissu ni kiongozi wa umma, ina public interest. Uongo kweli? Wananchi wanataka kujua kiongozi wao mambo yake yanaendaje. Tarehe 24 Alhamisi, wote tukutane Kisutu mahakamani. Tutaita vyombo vyote vya kimataifa mnavyovijua vimulike udikteta wao. Muliro akicheza tutamshtaki The Hague kwa ubabe wake na udikteta wake. Tunaelewana vizuri? Tutampeleka The Hague, tutamburuza. Asitaki kututisha sisi. Kama sheria inamruhusu atuambie ni kifungu gani kinamwambia yeye ana mamlaka ya kupiga marufuku watu kwenda mahakamani, na tutaenda sawa sawa. Tunaelewana vizuri? Njoo mahakamani, usifanye fujo. Chukua kitambaa chako cheupe, funga hapa mkononi, twende tukasikilize kesi ya kiongozi wetu. Tunajua ni kesi ya uongo, tutashinda hiyo kesi na tutashinda nchi hii, tutabadilisha maisha yetu kwa pamoja. Tunaelewana vizuri Temeke?